Za upinzani katika ziara yako ya Ulaya hivi karibuni ulipita Ubelgiji kwa kukutana na Tundu Lissu. Akasema angependa kurudi lakini anataka umhakikishie usalama wake. Anataka kusikia matamshi hayo kutoka kwako.
Nimhakikishie usalama wake. Kwani ana wasiwasi gani?
Ana wasiwasi kwa sababu anasema wale watu ambao walimshambulia hawajapatikana na kesi bado uchunguzi haujakamilika, kwa hiyo ana
Uchunguzi utakamilikaje kama yeye hayupo nchini? Yeye ndio mhusika. Si lazima awepo au wanaofanya uchunguzi ashirikiane nao wafanye. Utakamilikaje kama wahusika wote hawapo?
Usalama wake sasa yeye anasema anataka kusikia kutoka.
Kwani nani hana usalama ndani ya nchi? Si wote tupo ndani tuko salama.
Kwa hiyo unaweza kumwambia kwamba akirudi sasa hivi usalama wake umehakikishiwa.
Maamuzi yake. Akirudi ataishi kama Watanzania wanavyoishi. Ni maamuzi yake.
Sasa muda mfupi uliopita nimezungumza na mwanasiasa huyo wa upinzani yani Tundu Lissu kuhusiana na kauli hiyo ya Rais Samia kuhusu usalama wake kama atarejea Tanzania.
Itakuwa bahati mbaya sana kama rais ananilinganisha mimi na Watanzania wote. Watanzania wote hawajawahi kupigwa risasi 16 kama nilizopigwa mimi. Si Watanzania wote wametumiwa ujumbe wa vitisho vya kuuawa baada ya hizo risasi 16. Ni mimi ndio nimefanyiwa hivyo, na rais anapaswa kujua kwamba Watanzania wote hawana shida kama nilionayo mimi, ya kwamba nimejaribiwa kuuawa na watu ambao serikali haijafanya uchunguzi wowote juu ya waliotaka kuniua. Hoja ya kwamba sipo ni hoja ambayo ni bahati mbaya sana inazungumzwa na rais. Kama ningekufa, si nisingekuwepo? Kwa hiyo mauaji yale yasingechunguzwa. Kama hoja ni kwamba sipo nchini, kama ningekufa, maana yake ni kwamba yasingechunguzwa kwa sababu nisingekuwepo duniani. Ndivyo rais anavyotaka kusema. Polisi wanatakiwa kutumia sheria za Tanzania, na sheria hizo zinaruhusu upelelezi wa makosa hata kama wahusika wako nje ya nchi.
Pale awali ukisema kwamba hao Watanzania wengine ambao Mheshimiwa Rais anakulinganisha nao hawajapigwa risasi na hawajapokea vitisho, lakini mpaka rais kuzungumza kwamba ukija utaishi kama wengine, pengine ni ishara tu tosha kwamba utakuwa salama, Tundu Lissu.
Ana shida gani ya kusema arudi nyumbani atakuwa salama? Hayo maneno ni magumu kiasi gani kwa rais wa nchi ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama?
Wakati huo huo mtu anaweza akajiuliza pia Tundu Lissu, ama akarejesha swali kwako, Tundu Lissu anaona ugumu gani kurejea Tanzania? Kwa nini ana wasiwasi ilhali aliwahi kurejea Tanzania na akakaa baada ya muda akaondoka tena? Hilo pengine mtu anaweza akakuuliza.
Nilikamatiwa nje ya ubalozi wa Ujerumani. Wasingekuwa mabalozi wa wanadiplomasia wa Ujerumani kuingilia kati, wamekuta anadhibitiwa nje ya geti yao, pengine usingekuwa unazungumza na mie hapa. Kwa hiyo mtu anayeweza kuuliza ilikuwaje, kwa nini asirudi wakati ule alikuja, ni mtu asiyejua haya.
Tugeukie suala la uchunguzi, pengine huoni haja ya kuwepo ama ufuatiliaji wa karibu pengine kama anavyosema Mheshimiwa Rais?
Sikiliza,
Umegusia sheria Tundu Lissu ambazo zinaweza kuruhusu uchunguzi kufanyika hata kama mtu hayupo, na umetoa pia mfano pengine kama ungefariki, lakini kwako haikutokea hivyo. Huoni kama kuna haja pia wewe kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili kuona uchunguzi ukifanyika?
Swala sio mimi kufuatilia. Swala ni kwamba wenye wajibu wa kuchunguza hawajawahi kutaka kuchunguza.
Sasa Tundu Lissu atakaa uhamishoni mpaka lini? Kama rais hatatoa kauli ambayo unasema akuhakikishie kwamba utakuwa salama na utapata ulinzi, kauli hiyo isipotoka kwa serikali ya Tanzania, utaendelea kusalia huko, ina maana hutarudi tena nyumbani, Tundu Lissu?
Isipotoka nitarudi, na nitarudi na kuiambia dunia kwamba narudi kwa rais ambaye aliniambia kwamba atatoa kauli ya kunikaribisha. Kwa nitarudi, na nitarudi kwa kuitangazia dunia, na nitamwambia mama, narudi, mimi ni mzigo wako.
Na wakati huo ukirudi, pengine utakuwa uko una uhakika utakuwa salama na si kuwa mzigo. Kwa hiyo unataka kuona kwamba
Sitakuwa na hakika yoyote, sitakuwa na hakika yoyote. Maisha yangu yatakuwa mikononi mwake.
Nam, hivyo ndivyo ambavyo ametoa majibu yake huyo kiongozi ama makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema Tundu Lissu, ambaye kwa sasa yuko uhamishoni nchini Ubelgiji, na nimemuuliza kuhusiana na swala ambalo Rais Samia amesema kwamba arejee na kuishi kama raia wengine wa Tanzania. Nimezungumza naye muda mfupi uliopita. Na msikilizaji, kutamatisha mwaka mmoja hapo kesho tangu kuingia madarakani kwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenzangu Abubakar Famau yuko mjini Mwanza, Tanzania, na ameandaa taarifa ifuatayo.
Naam, nipo katika mkoa wa Mwanza. Ni miongoni mwa mikoa mikubwa kabisa hapa nchini Tanzania, na mkoa huu uko kanda ya Ziwa, na vile vile ni kanda hii ambayo ndipo alipotokea marehemu John Pombe au hayati John Pombe Magufuli. Na hapa nazungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili kupata tathmini yao ya haraka haraka kwamba wanamkumbukaje Magufuli katika kipindi hichi cha mwaka mmoja ambacho amefariki, lakini vile vile labda tathmini yao ya mwaka mmoja ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ikoje? Mambo vipi wazee? Habari za hapa bwana?
Naitwa Yule Sigole, ni dereva mtaa huu. Mzee tunamkumbuka sana. Kwanza tunasumbuliwa sana yani. Kila siku tunaambiwa tuhame mjini. Machinga ndo kama unavyoona hawana amani, wanaishi kwa shida.
Tathmini ya mwaka mmoja ya Mama Samia unaitathmini vipi uongozi wake?
Mambo yamerudi chini sana bro. Hali iko chini sana. Uchumi umebaki kwenye makaratasi, sio kama tulivyokuwa mwanzo kwa mzee. Kwa mzee tulikuwa tunawaza kwamba tunapanda juu kweli, ukiangalia mfukoni tuna fedha. Mambo yalikuwa magumu kweli, lakini vitu vinafanyika pia. Ukipita unaona miradi inaenda, lakini sasa hivi ni story. Tunasikia story tu, lakini hamna kinachoendelea. Yaani tukipita mitaani hatuoni chochote. Kwa tathmini kwa sisi watu wa chini tunaona hakuna kinachofanyika.
Bwana, naitwa Waziri Mwaruka, ni mkazi wa Mwanza hapa. Bwana Magufuli tumemkumbuka sana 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 sana, tumemisi vitu vyake vingi sana, ni utendaji wa kazi, umeona mambo mengi sana toka Magufuli aondoke. Kwa kweli tumepata, kuna mambo mengi sana, changamoto nyingi zimejitokeza. Kwa mfano changamoto mambo ya vyakula, vitu vimepanda bei. Sasa hivi hata ukiacha 5,000 nyumbani sio hela mzee. Yaani vitu vimepanda bei sana she. Mambo yamekuwa magumu kweli yani. Na sijui watu ndani ya mwaka mmoja mambo yamekuwa magumu, lakini ndani ya miaka 5 Magufuli akiwa hai watu tumeenjoy. Tunataka tumwambie mama ajaribu tu kuangalia kufuata zile njia ambayo mzee alikuwa anapita. Umeona, kwa sababu mzee alikuwa amezuia chakula nani, kazuia mipaka, chakula ilikuwa itoki. Umeona, vyakula vilikuwa vingi sana. Sasa hivi nani tunanunua kitini kimoja huku Mwanza tunanunua 5,000. Kipindi cha Magufuli tulikuwa tunanunua 2,500 mpaka 2,000 shem.
Na mmeridhishwa na utendaji wa Mama Samia?
Of course mama anafanya vizuri. Tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kufanya vizuri. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu naye ana kipindi kigumu hapa, umeona? Kwa hiyo mpaka inabidi apambane aje aweke mambo sawa, na imani atakuja kuweka mambo sawa.
Mimi naitwa Said Salum Ngarapa. Mimi kwa kweli nasikitika na kilio kikubwa sana kwa mzee wetu huyu, kwa sababu mema mazuri yeye alikuwa mstari wa mbele kwa kutetea haki ya wanyonge.
Nam ni maoni ya baadhi ya wananchi wa Tanzania katika mkoa wa Mwanza kuhusiana na mwaka mmoja madarakani wa Rais Samia Suluhu Hassan, kadhalika na mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa taifa hilo John Joseph Pombe Magufuli. Na ndio tamati ya